Kwenye tasnia ya muziki. Enzi zile wakina nafuia praise and worship. Enzi zile wakina Professor J wako Hard Blasters kabla hajawa solo artist. Baadaye nikaanza kupenda nyimbo za R&B. Kwa nilikuwa nasikiza Westlife, Celine Dion pale. Unajaribu hata kupata sauti yake uwezi. Mke wangu aniangalia haamini. Kumbe sijakwambia hayo yote. Zamani mzee mmoja ambaye ni mkurugenzi wa New Life Band alikuwa ananichekesha, anatuchekesha sisi na rafiki zangu wengine Arusha. Akasema kuna wakati kijana mmoja aliweka wimbo wa hip hop wa Injili. Eyo, Yesu ni Bwana na Mwokozi, sijui nini na nini. Alafu mama akasikia akasema, toa wimbo wa mahoya hoya, huo wimbo hauna upako. Kijana akatoa, akachukua wimbo wa Mariah Carey wa mapenzi, wa taratibu. Akasema, sasa hii sasa ndo nyimbo ambayo hata zinaleta upako. Wimbo wa nini? Wa Mariah Carey unaleta upako. Can you imagine tumefikaje huko ya kwamba wimbo ukiwa taratibu unaonekana ndo unaimbwa mbinguni, kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo kuna nyimbo kwenye kiti cha enzi ndo wanapiga wale malaika. Ukisoma pale kwenye Ufunuo unaona wakiinama na kuinuka wakisema mtakatifu, unahisi hapo atakuwa imba nini? R&B tu. Mtakatifu, mtakatifu, wanainama na kuinuka, mtakatifu, mtakatifu. Kwa hiyo kuna vichekesho vingi kwenye eneo la kusifu na kuabudu, au kwenye eneo la nyimbo kuna vichekesho vingi sana. Kuna mizungu mingi. Kuna fitina nyingi kwenye hilo eneo, na ni eneo ambalo linahitaji intensive study, muda wa kutosha. Hata kutumia kusifu na kuabudu ni kwa sababu imezoeleka, zinakaa pamoja. Zamani rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda kuchekesha watu kuhusiana nyimbo za kusifu na kuabudu. Anaanza akasema, unajua nyimbo za kuabudu tunavyoichukulia ni zile za taratibu. Kwa hiyo anasema vijana wengi sana wamemuasi Bwana, angalia sana, angalia sana, angalia. Hapo anasema wimbo wa kuabudu. Kwa hapo Mungu sijui anaangaliaje pale. Alafu vijana wengi sana wamemuasi Bwana, vijana wengi sana angalia sana, angalia sana. Sasa huo ni wimbo wa nini? Wa kusifu. Okay, tukaenda mbali zaidi. Wengine wakasema wimbo wa kusifu hauna upako kama wimbo wa kuabudu. Kwa hiyo unaanza na nyimbo za sifa, Kwa unachangamka kwanza, nyimbo za kuchangamka. Unaanza na tukisema sebene haijakaa vizuri, unaanza na bolingo. Alafu ule wimbo wa vijana we unaleta upako. Unaleta upako. Unagundua hisia zetu zinapigwa sana na mafundisho. Na wengi hata leo ukimaliza nyimbo za haraka alafu kaingia kwenye neno wanahisi hamna upako. Ila ukimalizia na wamejisikia haleluya, haleluya. Asa hapo ndo sasa kuna upako. Utuvute kwenye upako, kwenye uwepo. Mimi natumia upako. Utuvute kwenye uwepo na nini? Na wimbo wa taratibu. Hasa wimbo wa kuabudu. Lakini there are so many fallacies around praise and worship. Kuna mambo mengi sana ambayo hayako sawa kwenye eneo la kusifu na kuabudu, kwenye matumizi ya haya maneno mawili, kusifu na kuabudu. Kwa kati ya mambo ambayo tutafanya ni kutumia maandiko bila kutumia hisia, bila kutumia mambo yaliyoko mtaani, yaliyoko kwenye mitandao, practice, mambo yanayofanyika kila siku, kwa kuelezea na kuchambua kwa usahihi mambo yanayohusu kusifu na kuabudu. Haleluya. Je, kusifu ni kuimba? Kuabudu ni kuimba? Kuabudu ni taratibu, kusifu ni haraka.
Kwa tutaenda kuchambua hatua kwa hatua nini hasa maana ya nini hasa iko kwenye mazingira haya ya kusifu na kuabudu. Baadaye tutaangalia pia, maana mambo mengi yamefanyika. Tutaangalia pia, je, kuna kinachoitwa tasnia ya nyimbo za Injili, tasnia, gospel industry. Ni gospel song industry au gospel industry? Maana sasa sisi wenyewe wahubiri ukishasema gospel industry unatuweka ndani, lakini most of the time gospel industry ni nyimbo, tasnia ya nyimbo za Injili. Je, kuna kinachoitwa tasnia ya nyimbo za Injili? Na ni nani hasa anaitwa mwimbaji wa Injili? Je, kuna kinachoitwa huduma ya uimbaji? Unaona kuna mambo mengi ya kusema, eh? Huduma ya uimbaji, eh? Kwamba mimi nimeitwa kwenye huduma, kuna wito wa kuimba ambao ukisema mimi nikishaimba nimemtumikia Mungu, ha? Kwenye wito wa kuimba upo wito, mimi wito wangu ni kuimba. Bwana asifiwe. Na waimbaji wenye wito inabidi watuambie walipataje wito, waliitikaje? Sisi wengine tukashinda kuitika. Haleluya, haleluya. Na tutaangalia uchambuzi wa makanisa. Kanisa la kwanza walikuwa wanaimbaje? Nyaraka zinaelezaje juu ya kuimba? Tutaangalia pia maandiko ya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, uimbaji ulifanyikaje? Tutaangalia mambo kadhaa juu ya kuimba pia. Tusikae kwenye gray area kwamba vipi kuhusu kupiga makofi, kupiga gitaa, kupiga kinubi. Uzuri mmoja tunayo Biblia inajitosheleza, si ndio? Wangapi wamewahi kuona kinubi? Kinubi kumekuwa ananena kwa lugha, matari, filimbi, I say, gitaa, zeze. Hapo lazima wapungue watu wa pwani kidogo, tunabaki pale kwenye zeze. Na Daudi alikuwa anapiga nini? Kinubi. Kwa kinubi cha Daudi hamjawahi kukiona? Inabidi tununue moja kutoka Israeli. Tuwe tunakitumia. Kwa tunaenda kwenye upana wake. Vipi kwenye kucheza? Style gani ya kucheza nyimbo za Injili? Ni kukata kiuno, ni kutikisa kichwa, ni kuchezesha mabega au ni nini? Yote haya yanatakiwa kuwa explained ili mtu wa Mungu anapofanya hayo afanye akiwa na uhakika na mambo anayofanya. Tusifanye jambo lolote katika hali ya dhahania. Waefeso 4 mlango wa 11. Na tutaenda kwa muda mrefu, nafikiri kwenye siku ya Karume Day itakuwa tarehe 12. Inabidi tutumie pia siku hiyo kupiga shule ya mambo kama hayo. Waefeso 4 mstari wa 11, kama tulikuwa tunachambua wiki moja iliyopita. Waefeso 4 mstari wa 11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Nakumbuka hapo tulisema nini? Tulisema kitu gani hapo? Tulisema huduma hapo zimetajwa 4. Ukisoma kwa haraka utaona 5. Sawa eh? Kwa sababu kilichotofautisha ni matumizi ya neno de na kai, ikimaanisha maelezo ya neno walimu pale mwisho ni kazi ya hao waliotajwa hapo juu. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye version za Kiswahili za Comfort TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi inasema, inataja hao mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, wachungaji, wafundishao, anawaita wanaofundisha. Wanaofundisha. Kwa ni hatari kuwa na nabii, mtume, mwalimu na mchungaji ambaye hafundishi. Kwa hiyo ni general, walimu ni general characteristic ya watu hao wote, ni tabia ya huduma ya Mungu. Kwa cha kwanza kinachoonekana kwenye huduma ya Mungu ni kufundisha. Sema kufundisha. Kufundisha. Kufundisha kwa sababu gani? Ameandika mstari wa 12 kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Neno kuwakamilisha pale ni kuleta Katika ubora, bring into maturity, kuwakuza. Kuwakuza kwa namna gani? Kwa hayo mafundisho. Haleluya. Mafundisho ndio yanatumika kuwakuza waamini au watakatifu kwa lengo la kusudi la kuwakamilisha au kuwafundisha au kuwaequip, kuwafanya wawe bora au kuwapa mahitaji necessary kwa ajili mahitaji yanayohitajika ili kazi ya huduma itendeke. Muone neno huduma pale, kazi ya huduma itendeke ili wawe bora katika huduma, wawe bora katika huduma ambayo matokeo yake ni mwili wa Kristo kujengwa. Mstari wa 13, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu, kufikia umoja wa imani, unity of faith pale, umoja wa imani haina maana ya kila dhehebu tufanane imani. Sicho anachomaanisha. In fact, hatutaweza. Kufanana imani pale, umoja wa imani pale ni kuwa na ile singleness kwenye ufahamu juu ya imani. Unity of faith. Ni kama ni sawa na kusema sina tashwishwi kwenye ufahamu wangu juu ya imani. I know kama ninavyofahamu, ninapokuwa na uhakika, ile single mindedness kwenye ufahamu juu ya imani. Siyumbishwi. Na ameelezea pale chini. Ameelezea pale chini. Ameelezea pale chini mstari unaofuata. Anasema ili tusiwe tena tufikie kimo cha utimilifu, mstari wa juu vema, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga. Umeona? Tusiwe watoto wachanga. Maana yake wanaimarishwa katika maarifa. Ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huko, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu, wa elimu. Kwa hiyo umegundua issue hapa ni mafundisho. Upepo wa elimu. Upepo wa elimu. Kwa hiyo ni doctrine for doctrine. Kwa hiyo kuna upepo wa elimu unaoyumbisha kama mawimbi ya bahari, unaofanya waamini wasiwe stable au watoto wa Mungu wasiwe stable. Ni elimu. Lakini kadri wanavyoimarishwa na kuwa kwenye unity of faith, ufahamu ulio kamili juu ya kazi au juu ya kazi ya Mungu, kwa namna kwamba wanaimarika kwenye utendaji wao kwenye huduma, watu hawa wanakuwa bora, wanakuwa wamekamilishwa, wana uwezo wa kutenda kazi ya huduma. Na nimesema mhudumu wa Injili kazi yake, the ultimate purpose, ni kutengeneza wahudumu wa Injili. Kama mnakumbuka vizuri, mhudumu wa Injili akiwatengeneza wafanyabiashara kwa lengo la kuwa wafanyabiashara, huyo mtu hafanyi huduma au hafanyi kazi ya Bwana. Alitoa hao mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti ili wafundishe. Mwisho wa siku watu hao wawe imara. Unapimaje uimara wao? Wanavyoweza kutenda Injili, sio wanavyoweza kufanya biashara vizuri. Haleluya, haleluya. Kwa mhudumu wa Injili, hizo ofisi ambazo Kristo amezitoa sio kushindana na IFM, sio kushindana na UDBS, sio kushindana na CBE, sio kushindana na SUA. Ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza wahudumu wa Injili, watu ambao wanaweza kuhudumia watu wengine kama wao. Kwa hiyo tunategemea watengeneze watu kama wao mwisho wa siku. Haleluya. Kwa hiyo wanahitaji nini? Wanahitaji kufundisha elimu ya Kristo ili wasiwe tena watoto wachanga. Watoto wachanga. Kwa hiyo kuna matokeo mabaya mtu asipofundishwa vizuri kulingana na Waefeso 4. Matokeo ya kwanza ni kwamba hatakuwa bora katika huduma. Matokeo ya pili ni kwamba hataweza kulindwa au kuwa immunized dhidi ya mafundisho potofu. Mmoja anaimarika katika huduma kama atafundishwa kweli, si ndio? Akitenda huduma atakuwa bora, akiimba atakuwa bora, akifanya mambo yanayofanana hayo atakuwa bora, akitoa atakuwa bora, akifanya uinjilisti atakuwa bora, akifanya wanafunzi atakuwa bora, lakini pia ataepuka mafundisho ya uongo, ataacha uchanga, maana yake hatayumbishwa, hatakuwa kama vile balloon iliyoko juu ya maji ambayo inategemea waves, lakini atakuwa na msingi ulio imara kwenye ufahamu wake ili asichukuliwe tena na upepo wa mafundisho potofu. Unajua watumishi wengi hawaelewi umuhimu wa kufundisha fundisho sahihi, hawaelewi.
Unajua mtu ambaye amekaa kwenye fundisho la kweli, aliyefundishwa kwa usahihi, huwa mara nyingi anabaki katika kweli maisha yake yote. Hiyo ni percentage kubwa ukiachana na akina Himenayo na Fileto. Haleluya. Maana akina Himenayo na Fileto anaweza kukaa katika miaka 10 kwenye huduma na akaja akazindua bonge la tukio akasema amen na Hawa. Haleluya. Lakini uwezekano mkubwa ni kwamba wangejua, wangefundisha mafundisho ya kweli, kwa sababu hiyo ina galvanize wale watu wasiumbishwe. Ila wasipofanya hivyo, utapiga uongo wako, baada ya muda ikija uongo mzuri kidogo kuliko wa kwako, wanaondoka. Wanasema yani amekuja mtu ambaye hatumii maji sasa hivi kama yule. Huyu anatumia petroli. Sababu anabaki na curiosity, kwa sababu kinacholeta satisfaction, Kiswahili cha satisfaction nini? Kinacholeta kuridhika, utoshelevu ni fundisho la Kristo. Ni fundisho la Kristo linaloleta nini? Utoshelevu. Mtu hata tulia mpaka amekutana na kweli. Actually kweli inakata maswali mengi. Najua unajua ya kwamba ulipoanza kujua kweli, ghafla Biblia ikaanza kupata maana. Si ndio eh? Ghafla mistari uliokuwa unatumia ovyo yanaanza kupata maana, unaanza kutumia vizuri. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Jambo la msingi sana. Jambo la msingi sana. Angalia kwenye Timotheo wa pili mlango wa 3. Timotheo yuko nyuma ya Ufunuo. Mlango wa 3 mstari wa 14. Bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa. Ukae wapi? Ukae wapi? Wangapi wana sauti hapa? Ukae wapi? Katika mambo yale uliofundishwa. Kwa hiyo kuna mambo aliyofundishwa. Na kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Na ya kuwa, mstari wa 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Sema maandiko matakatifu. Ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Yaweza kukuhakimisha hata upate wokovu. Nakumbuka tumeelezea maana ile neno kukuhekimisha hata upate wokovu. Neno upate pale Kiswahili kimetumia ni bad translation. Ni tafsiri mbaya. Kwa nini? Kwa sababu Kiingereza kinasema wise, to be wise unto salvation. Kwa hiyo tukitafsiri sisi leo tungesema ni kufanywa, kuhekimishwa katika wokovu, sio ili upate wokovu. Kwa Paulo anamwandikia Timotheo ambaye ameokoka, akimwambia maandiko matakatifu yanamsaidia apate hekima. Hekima maana yake pale nini? Neno sofizo ni kuenenda, kufanya vizuri, kuwa skilled, kuwa bora katika utendaji ambao itamsaidia kuenenda vizuri katika wokovu. Sawa eh? Unamwambia mtu ambaye yuko katika wokovu atumie maandiko matakatifu awe bora. Maana mwingine anasema ukisoma maandiko matakatifu hapa anamaanisha Timotheo alikuwa hajaokoka. No, Timotheo alikuwa ameokoka, alikuwa anaimarishwa, alikuwa anaelimishwa, alikuwa anahekimishwa ili aweze kufanya vizuri au kuenenda vizuri katika wokovu. Sawa eh? Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Anasema mstari wa 10 na ngapi? 10 na wokovu ulio kwa imani, wokovu kwa imani ulio katika Kristo Yesu. 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu maana yake amesha specify kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Haleluya. Sio kila kitu kinaandikwa kina pumzi ya Mungu. Kwa anaelezea aina ya andiko hapa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu hilo lafaa kwa mafundisho. Umeona eh? Lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadibisha katika haki, katika haki. Ili mstari wa 17 ni very key, ili mtu wa Mungu awe kamili. Sema mtu wa Mungu awe kamili. Mnakumbuka kukamilishwa kule kwenye Waefeso 4, si ndio eh? Kwa kusudi la kuwa kamilisha watakatifu. Mtu wa Mungu awe kamili. Kwa upungufu unaozungumza hapa ni nini? Maarifa.
Kwa kukamilishwa ni katika nini? Kufundishwa. Haleluya. Kwa mtu wa Mungu anapofundishwa anafanya nini? Anakamilishwa. Amana yake anakuwa brought into the state of maturity. Analetwa katika hivi maturity, Kiswahili chake fadhali nini? Maturity. Machua. Mtu ambaye amemachua amefanya good. Analetwa kwenye ukomavu. Ukikaa na watu watuki bwana inakuwa vizuri kabisa. Analetwa kwenye ukomavu. Haleluya. Kwa hiyo kukomaa sio kwa na misuli jamani. Kama kuna misuli ya kukomaa hapa ni misuli ya nini? Ufahamu. Haleluya. Analetwa kwenye ukomavu, anakamilishwa. Na ameandika vizuri hapa. Awe mtu wa Mungu, awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema, including praise and worship. Haleluya. Including kusifu na nini? Pamoja na kusifu na kuabudu. Anakamilishwa apate kutenda vizuri. Asitende ovyo. Awe matured. Akomae kwenye ile eneo. Iwe ni yani mtu wa Mungu mwamini anatakiwa awe expert kwenye eneo la mambo yanayohusu imani. Haleluya. Unajua kwa nini kila mwamini anatakiwa kuwa mtaalamu kwenye mambo ya imani? Unajua kwa nini? Kwa sababu ana vitabu. Sisi tunatumia vitabu vingapi hapo? 66. Tuki exhaust vitabu hivi 66, tutakuwa wataalamu kwenye mambo ya imani. Yaani ukiitwa Mkristo ushindwe kuwa mtaalamu wa mambo yote, lakini isiwe imani. Narudia tena. Unaweza kawa wewe sio mtaalamu wa plumbing, mafundi bomba, ukawa sio mtaalamu wa ufundi seremala, sio mtaalamu wa umeme, ukashindwa. Ila ndugu yangu, kila Jumapili unakaa kanisani, Alhamisi unakaa kanisani, na YouTube unasikiliza kila siku, na Telegram. Alafu usiwe fundi, usiwe bora, usiwe na PhD. Kila Mkristo anatakiwa kuwa na PhD ya theology. Nimesema vibaya? Kila Mkristo. Ndio maana nawaambia kila siku, kanisa litakiwa kuwa chuo cha theolojia. Kenneth Hagin aliwahi kusema vyuo vya Biblia vipo kwa sababu kanisa limeacha kazi yake inayotakiwa kufanya. Lakini kanisa la kwanza lile lisingehitaji chuo cha Biblia. Kwa sababu hata ukiona lugha wanazotumia expounding scripture, Kiingereza. Kuexpound maana yake ni kuexplain, kuelezea, kudadavua. Maandiko yalikuwa yanadadavuliwa. Tulipofika sehemu maandiko hayadadavuliwi, ikabidi watupelekwe chuo. Kanisani kama sehemu ya twende haraka haraka. Tumalize jamani, tuna matangazo. Oh, dakika 15 tunaona kimemo, time over. Kwa hiyo inapigwa faster faster. Kitu gani kinapigwa pale? Unabidi uangalie maisha ya watu ili upige vitu relevant. Unaangalia tayari kuna corona. Wasema jamani, nasoma kwa ile msimu mpya. Inawezekana biashara yako haikufanya vizuri kwa sababu ya corona. Ninakwambia kama Lazaro walipofufuka, biashara yako inaenda kufufuka. Unapiga vitu kama hivyo, muda upite yani, malize. Malize. Unapiga fursa za biashara kanisani tu watu hey! Lakini chuo kiko calm. Wangapi wameona watu wakishangilia darasani wakiwa chuoni? Wanasema today we are going to learn about electrochemistry. Hey! Go deeper, sir. Electrochemistry is a branch of chemistry. Uko busy unaandika notes hapo. Huwezi ukaanza kushangilia, yeah, man of God. Nonsense. Huwezi. Kwa sababu pale nini? Shule. Unatakiwa ufanye nini? Uwe cool, calm and collected. Upate nini? Shule. Biblia kanisani una vitabu 66 lakini unapiga kelele mwanzo mwisho. Utafikiri tuko kwenye boxing club. Amepiga boom. Hey! Unajua tulipoanza huduma, tulipoanza kufundisha, Mimi kwa zamani wakati nafanya inspiration nilikuwa napenda kelele, yani nikipiga mpaka nywele za napangilia maneno mpaka watu wanasimama yani. Unaona eh? Alafu ukaanza kufundisha kweli, ghafla unagundua watu wasimami. Maana unapiga kitu anasema hii anaandika isije ikampita. Sasa mbona hata washangilia hawa? Haiwezekani tena wakashangilia. Unagundua teaching meeting sio Holy Ghost meeting. Kwenye kusanyiko la mafundisho sio kusanyiko la Roho Mtakatifu. Watu hawezi kurukaruka. Hata wakirukaruka wakati wa sifa sijui nini, wakimaliza wanachukua notes, wanakuwa wapole, wanaanza kuandika. Hapo unatengeneza sasa Wakristo. Hapo unawakamilisha ili kazi ya huduma fanye nini? Utendeke. Mwili wa Kristo fanye nini? Waache kuwa watoto. Kwa wanaorukaruka wanabaki watoto milele. Haleluya. Haleluya. Unamwambia nenda kashuhudie, sema naanzaje kushuhudia? Kwa sababu hajawahi kufundishwa. Kwa hiyo ilitakiwa kila kitu kinachohusu muamini kipigwe shule. Sema kipigwe shule. Kwa hiyo makusanyiko yetu ni nini? Shule. There must be a school. Lazima iwepo shule. Lazima ipigwe shule. Haleluya. Mwambie mwenzako baki shuleni. Kwa hiyo mambo ambayo yanafundishwa chuoni sisi tunapenda kuyatumia. Ndio maana tunapiga Kigiriki. Tunasema mbona wanatumia Kigiriki sana? Okay. Kwa nini kwenye chuo cha theology kuna Greek? Introduction to Greek. Eh? Kwa sababu anajua Greek ni muhimu kwenye kufasiri maandiko kufahamu. Introduction to Hebrew. Wanapigwa Hebraism. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku mwalimu, mimi napofundisha na kugusa Kigiriki ni kwa sababu nakuandaa kuwa mwalimu na wewe. Haleluya. One day utasimama na wewe kufundisha. You'll be teaching one day. Kwa ukiwa anasema unajua bwana, namshukuru Mungu huduma inakuwa. Ngoja nikupe a false pride ya watumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu huduma inakuwa sana. Sasa hivi tumefikia watu 5,000. Nachoshukuru ni kwamba ukienda serikalini utawakuta JFG. Tuna wanasiasa wengi sana. Wow. Mabilionea Tanzania 10. 5 wanatoka Tanzania kwenye top 10. Wanatoka JFG. Wow. Eh? Unajua top professors wa vyuo vikuu hapa Tanzania 20% wanatoka JFG. Wow. Mama, niulize swali, Mungu atakupa thawabu kwa kazi hiyo? Kwa anasema, kwa hiyo najitahidi kuandaa maprofesa angalau tufike 90% Tanzania. Wow. Haleluya. Hakuna kitu kibaya cha kuwa na watu kwenye maeneo hayo. Lakini kipimo ya kwamba walikuwa wanafanya huduma vizuri ni je, watu hao wanafanya huduma? Sio wanafanya siasa, sio wanafanya biashara, sio wanafundisha. Mwisho wa siku huduma itendeke. Are they doing ministry? Huyo profesa wakisimama hapa, anaweza kufundisha huyo profesa? Huyo mwanasiasa akikutana na mwanasiasa mwingine anaweza akampiga injili akasema wow, nashukuru kumfahamu Mungu, sikuwa namjua Mungu. Huyo mwanasiasa anaweza akafanya kitu kama hicho. Umeelewa eh? Haleluya. Haleluya. Zamani nilisoma kitabu kimoja inaitwa Seven Mountains of God. Actually hicho kitabu ni sumu sana. Kilianza kuniharibu. Akili yangu ikawa inawaza kuweka watu kila sehemu kwenye nchi hii, yani kwenye elimu na watu wako. Unajaribu kuwaza kipumbavu, yani una inspire watu wakafanya siasa. Lengo ni uwe na wanasiasa kanisani. Ghafla walikuta siasa imeingia kwenye kanisa. Sababu ulikuwa unataka wanasiasa kanisani. Kwa hiyo unajua unaanza masomo sasa. How to be a politician. Unaona kabisa ni somo la Jumapili. Hallelujah. Seven Mountains of God. Milima saba ya Mungu. That's not a good book. It's a dangerous book. Dangerous book. Na Nikaandika na nikafundisha sehemu, nimetubia vitu vingi. Nikafundisha sehemu kingdom influence, kwamba ufalme wa Mungu unatakiwa uenee kwenye siasa. Ona Bwana, tutawale kule, tutawale kwenye uchumi, tutawale kwenye elimu, tutawale kwenye habari. Yaani lengo ni kutawala. Na unatumia Mwanzo 1:26. Unaona Bwana? Wangapi wamewahi kujifunza hicho kitu? Vipi, mmeshatawala au bado? Kwa tayari actually ina create chuki, fitina na ubinafsi na jealous, wivu. Kwa ghafla unaweza kufanya chochote kuhakikisha memba wako ameenda kwenye siasa, hata kwa kuiba kura, hata kwa kufanya jambo lingine la ajabu. Bungeni akisimama mtu anaitwa Abdurrahman, unasikia mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi. Eh? Eh? Unajua ultimatum yake ni vita vya kidini, lakini ilikuwa inaonekana unafanya kingdom influence, lakini it was a selfish business. Yesu hakuwahi kuagiza. Eh? Au nyinyi hamuoni ubinafsi kizaliwa namna hiyo? Akisimama mtu rais anaitwa Samia Suluhu Hassan. Hassan, ukisikia Hassan pale kinakukereketa. In fact, kama leo kinakukereketa kwa sababu ni Hassan sio John, au ni Hassan sio Neema, una shida. Haleluya. Ghafla unakuwa mtu wa dini. You think in terms of ni Ramadhani au Agano la Kristo zaidi. Yohana, hata Josefu na Waislamu ni Ramadhani au Yohana. Ukienda kwenye mabiashara wanasema hii sehemu wamejaa Waislamu tu, unaanza kuumia. Hiyo ni product ya hayo mafundisho. Unaangalia, unaanza ku practice wivu. Una practice wivu. Na unaona kama wivu wa kiroho, lakini wivu. Nikiwa saizi Morogoro nasema mimi nasikitika sana, anajifunza nasema kitabu. Nasikitika sana. 80% ya mabasi hapa yote, angalia Takwa, Tofik, Tashrif. Unaona bwana, unaumia yani. Yesu ameniponya na mengi. Huu ulikuwa ujinga, wataka kuniua mimi. Unaonea wivu watu wanamiliki vitu vyao. Unaanza kuona wivu kabisa na una validate kimaandiko. Kwa unaanzisha huduma kupambana kutengeneza wafanya. Kwa kanisani unaweza kufundisha entrepreneurship, ku raise businessmen. Na hata maombi, jamani nasema yeye wasaidie. Hata maombi. Nilikuwa tunazunguka na rafiki yangu mmoja mtaa, tunaokota na udongo, tunateka mji. Na kwamba Wakristo wafanikiwe kwenye huo mji. Mnakuwa wachawi. Purely witchcraft. Udongo ndugu yangu, na nikachukua udongo nikapanda nao mlimani. Na kwenye maombi huombi tu Wakristo wafanikiwe, unaomba na Waislamu wafeli. Hawa Waislamu kesho unaenda kuhubiria Injili. Consciousness yako yenyewe inakwambia we mpuu, we ni mpuu, umepungukiwa. Umeelewa ndugu yangu? So it goes inaenda, unaweza ukafikiri wakati unasoma hicho kitabu na kienjoy, lakini impact yake huwezi kuenjoy. If you know Christ, huwezi kuenjoy impact yake. Hallelujah. Hivi tumefikaje huko? Kuna mtu ananivuta. Okay. Kwa ukuaji wa kanisa sio ku raise people like that. Hakuna ubaya kuwa na watu wao kanisani, eh? Hakuna ubaya wa aina hiyo. Lakini mwisho wa siku kipimo ufahamu wao katika Kristo. Haleluya. Wanamjua sana mwana wa Mungu au hawamjui? Namba 2, can they do ministry? Wanaweza kufanya huduma. Profesa huyo ukimkabidhi mwanafunzi atamkuza akamjua Mungu ipasavyo. Unaelewa ndugu zangu? Maandiko yana mrengo wake kwenye kuelezea mambo ya maisha yetu. Yana mrengo wake. Yana mrengo wake.
Kwa kama una kitabu cha inaitwa Milima ya Mungu, sijui milima wa taarifa, mlima wa habari, mlima wa elimu, mlima wa uchumi na biashara. Milima ilikuwa 7, mengine nimeanza kukumbuka kusahau. Mlima wa siasa, mlima wa culture, mlima wa utamaduni. Kwa hiyo inabidi uwe na mambo ya culture, culture kanisani ili uvutie vutie jamii. No more gospel. Beware, kaa mbali. Kula kona. Nimekuambia mapema asubuhi. Kula kona. Haleluya. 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 Na kuna mistari ya Agano la Kale, milima saba ya Mungu. Nikatafuta namna walivyoisafirisha, wakaona habari kule ndani, wakaona natafuta, haionekani. Ni mtu tu amechukua wazo lake, akawaza kuna culture, kuna ngapi. Akachukua civics, akachanganya na Biblia, akapata fundisho. What is culture? Culture is a totality of, akachukua, what is totality? There is akachukua zile totality zote akasema, akasema tunatakiwa tu influence huku. Haleluya. Haleluya. Umeona ilivyo hatari eh? Mwisho wa siku inazaa wivu, fitina, uchungu, hasira na mambo kama hayo. That's why Christians can kill kwa sababu ya mambo kama hayo. They can kill and destroy. Umegundua sasa kuna nchi ambazo watu wanapigana kwa sababu ya kwa jihad hawana Waislamu tu. Wakristo wana jihad mbaya pia. Eh? Kwani ile kuchukua udongo na kuombea wafe sio jihad? Kuombea biashara zao zife. Alafu naombea zife, alafu kesho naenda kununua simu kwenye duka lake. Namshukuru sana Muhamedi, ana duka zuri la simu hapa mtaani kwetu hapo Geita. Inatusaidia sana. Tukiagiza simu Dar es Salaam muda tayari nataka ifeli. Nataka achukue Mkristo. Unafika mahali you are happy watu wengine wakifeli. Eh? Lakini nafikiri moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu hafurahi mtu yoyote akishindwa. Haleluya. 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 Zamani nilikuwa nafuatilia wana michezo wa cha Mungu. Unawatafuta wakina Kakaa pale. Wow. Na mimi nataka ni raise wana michezo kama wakina Kakaa. Wakina nani wengine pale? Wanavaa t-shirt yenye kuonyesha Yesu, wanasema wow, huko ndo kuhubiri Injili. Kufungua Jesus is Lord ni kuhubiri Injili. Dini mbaya ndugu zangu. Dini noma. Haleluya. Ni praise and worship tunajifunza jamani. Kwa hiyo mambo yote yanayohusu muamini anatakiwa afanye nini? Yaelezewe. Yafanye nini? Yaelezewe kwa kutumia nini? Maandiko matakatifu, tena kwa uchambuzi unaoeleweka. Tuanze na neno kuabudu. Neno kuabudu, worship kwa Kiingereza, limetajwa mara 232 kwenye Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, mara 332, 332, 332. Nimesema 32. 332, 332. Statistics inasaidia ujue kwamba kama imeandikwa namna hiyo maana yake ni jambo la muhimu, jambo la kulizingatia. Mara 332, 332. Yes. Neno worship lenyewe au kuabudu limetajwa kwa mara ya kwanza kwa kitu kinachoitwa first mention, kutajwa kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo 22. Kwenye Mwanzo 22. Mwanzo 22. Nafikiri nisaidiwe kusoma ili ni restore sauti yangu, naona sisikii vizuri. Mwanzo 22. Tuangalie incidents ambayo neno ibada kuabudu imetajwa kwa mara ya kwanza, worship. Neno kuabudu au ibada limetajwa mara ya kwanza, worship imetajwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo 22. Tusome mistari yote, mstari wa pili hadi wa 5, mistari hiyo kadhaa hiyo.
Mwanzo
22 hadi 5. 22 2 hadi 5.
2 hadi 5. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Sawa. Sawa. Angalia maneno hapo, sadaka eh? Sawa eh? Sadaka. Kwa neno la kuchukua hapo neno sadaka.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda yake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akatanjwa kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Sawa. Sawa.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali.
Sawa.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Umeona hapo eh? Mimi na kijana tukaabudu. Okay, walikuwa wanaenda kuimba. Ama tuulizane mimi na wewe, walikuwa wanaenda kuimba? Jamani, walikuwa wanaenda kuimba. Lakini walikuwa wanaenda kuabudu. Kwa first mention ya neno kuabudu hakuna nyimbo. Kilichoko nini? Kutoa sadaka. Neno kuabudu pale ni neno la Kiebrania, maana tunasoma Agano la Kale, shaka. Sio Shaka Zulu. Shaka ya S H A C H A H. Sa shacha. S H A C H A H. Shacha. Inatamkwa shaka. S H A C H A H. Mwishoni ni H A H. Hallelujah. Okay, wote mmeandika hilo neno? Shacha au shaka, inatamkwa shaka. Shako. Shaka. Maana yake sasa ndio itaka kuacha hoi. Maana yake ni to bow down. Ni kuinama. Kuinama, kusujudu au kulala chini. Kuinama, kusujudu au kulala chini. To prostrate, to pay homage. Mmewahi kuona watu wakipita kwenye majeneza wanafanyaje? Wakati wanamwaga marehemu. Wanafanyaje wengi? Wanavua kofia, alafu wanaonyesha heshima za mwisho, wanainama namna hii. Hiyo inaitwa nini? Kupay homage au kupay obeisance, ambayo ni nini? Kuabudu. Umeona ibada pale? Wow, umeona ibada karibu na jeneza? Wangapi wamewahi kuona marehemu akizikwa? Wangapi wamewahi kuona wakiagwa? Okay, wanaopita pembeni wao wanafanyaje? Wanainama. Kuinama pale maana yake nini? Ni hapo pale wanafanya nini? Wanafanya nini? Shaka. Halo. Kwa hiyo nikisema wanaabudu niko sawa? Eh? Sababu wewe ukisikia neno kuabudu unawaza Mungu. Kwa kuabudu sio lazima Mungu awepo. Ni vocabulary ya neno kuabudu limekuwa spiritual sana kuliko maana yake halisi. Kwa watu wasiomjua Mungu wanaweza wakashaka. Na wakashaka mbele ya marehemu. Eh? Eh? Okay. Kuna makabila ambayo akija mgeni wanamuinamia. Kwa wanafanya nini? Shaka. Sawa? Sawa. Ila ukisema kuabudu unasikia kwa kasi. Haya, tena tuangalie taratibu hilo neno. Sorry. Kwa hakukuwa na nyimbo, sadaka tu ndio iliyokuwa inapelekwa. Neno shaka lenyewe sasa. Hilo neno shaka lenyewe ambalo ni Kiebrania lenyewe limetumika mara Halijaanzia kwanza limetumika mara 172, andika hiyo. Mara 172 neno shaka lenyewe. Shaka. Kama imetumika mara 172, maana yake kuabudu kuna maneno mengi zaidi ya shaka. Si ndio eh? Ndio maana shaka yenyewe ni 172. Tuko mpaka hapo eh? Good. Kwa hiyo mara nyingi zimetumika zikiwa na maana ya kuinama and bowed. Bow, worship, bow, make obeisance, kuinamia, bow. Naona nyingi zinatumika bow, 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 worship. His head felt flat, kuinama kichwa chini, kuinama kichwa chini, kuonyesha heshima, kuonyesha heshima, kuanguka chini, kuanguka chini. Yes, hayo maneno, kuabudu, kuheshimu, kuanguka chini, rudiwa nyingi tu hizi, kuanguka chini. Kwa hiyo umeona haya maneno eh? Ni maneno yenye activity kabisa: kuinama, kuheshimu, kuanguka chini, kuinama kichwa chini. Zote hizo zina maana ya worship, zina maana ya shaka, shaka. Kwa mwanzo ile neno lenyewe sasa kwa Kigiriki halijaanzia Mwanzo 22. Neno shaka limeanzia Mwanzo 18 mstari wa pili. Naomba tusomee sasa hapo. Mwanzo 18 mstari wa pili. Tunaangalia sasa kutoka kwenye Kiebrania, tuangalie mistari yote, baadhi ya mistari, hatuwezi kuangalia 172 yote, baadhi ya mistari ambayo imetumika. Mwanzo 18 mstari wa pili.
Mwanzo 18 mstari wa pili. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi.
Okay. Kwa Ibrahimu anakimbilia wageni. Eh? Alafu alipowafikia wageni akainama mpaka nchi. Neno kuinama mpaka nchi ni neno gani? Shaka. Umeona eh? Halo. Kwa hapo alikuwa anaonyesha nini? Kukaribisha wageni, ukarimu, kukaribisha wageni, akainama mpaka nchi. Shaka. Angalia Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Kuna mistari mingi hapo, 23 pia. 19 mstari wa kwanza. 19 mstari wa kwanza.
19 mstari wa kwanza. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Huyo ni Lutu eh? Tumeshamaliza na Ibrahim. Lutu
Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi.
Umeona lugha eh? Akainama kifudifudi. Kifudifudi sio kimsosi msosi eh? Kifudifudi maana yake nini? Kuna tofauti gani ya kifudifudi na chali? Chali kufanyaje? Kuangalia ni kulala kwa kuangalia juu. Okay, kifudifudi kwa kuangalia chini. Okay. Sasa unaweza kaelewa Ibrahimu aliwapokea, Lutu aliwapokeaje wale wageni? Na anaweza kademonstrate hapo. Aligaagaa akaenda chini. Alienda chini akalala hivi. Karibuni wageni, akalala chini. Ibrahimu hivyo hivyo. Akalala chini. Kwa kukaribisha nini? Wageni. Haleluya. Haleluya. Wewe unalala chini wakija wageni au unasimama wima? Kwa maelezo haya machache unaona mambo yafuatayo. Hapa neno shaka linamaanisha kuabudu, kuonyesha heshima au kuwakarimu wageni. Kuonyesha heshima au kuwakarimu wageni. Chukua hiyo maana ya kwanza. Kuonyesha heshima au kuwakarimu wageni. Angalia Mwanzo 23. Hilo neno shaka limetumika pale. Mwanzo 23 mstari wa 7 na 8. Mwanzo 23 mstari wa 7. Tumwangalie Ibrahim tena hapo. 23:7. Twende haraka kidogo.
23:7. Ibrahimu akaondoka, akainama mbele za watu wa nchi.
Akainama, sema akainama mbele za watu wa nini? Wa nchi. Hapa anainama Mbele za watu ambao sio Wayahudi. Akainama. Neno imetumika pale Kiingereza ni bowed. Aliinama and bowed. Kwenye kuko kuinama anaitwa nini? Shaka. Angalia 37, Mwanzo wa 37. Twende mbele kidogo, Mwanzo wa 37. Kwa hapo tunaona ni watu wengine kuonyesha jambo fulani. Twende tuangalie. 33 mstari wa Mwanzo 37 mstari wa 7.
Mstari wa 7. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele za mganda wangu.
Okay. Ikazunguka ikainama mbele za mganda wangu. Mnakumbuka hii story ni Yusufu na ndoto aliyoota. Hiyo ndoto unajua maana yake? Wote tunajua ilikuwa ni atakuwa kiongozi mkubwa, si ndio? Kwa ndugu zake watafanya nini? Watamsujudia. Kwa pale maana yake nini? Ni kuonyesha heshima kwa nani? Kwa kiongozi. Neno lilotumika pale nini? Shaka. Kuonyesha heshima kwa nani? Kwa kiongozi. Kwa tumeona wageni, tumeona kuonyesha heshima au kuwakarimu wageni, tumeona kunyenyekea wakuu au wakubwa au viongozi. Neno hilo hilo moja, shaka. Haleluya. Kufanya nini? Kunyenyekea wakuu, wakubwa au viongozi, rulers, shaka. Mwanzo 24. Mwanzo 24. Nataka tukusanye zote hizi. Mwanzo 24 mstari wa 26. Mwanzo 24 26. Mwanzo 24 26.
26. Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani.
Sawa.
Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikukuu mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyotuambia mtu huyu. Basi akamjua mtu yule, atazama amesimama karibu na ngamia kisimani. Akasema, karibu wewe ulibarikiwa na Bwana, mbona simama nje? Kwa maana nimekuwekea nyumba tayari na nafasi kwa ngamia. Na mtu yule akaingia katika nyumba akawafunga ngamia.
Unasoma mstari wa ngapi hapo?
Niko 32.
Ni Mwanzo ngapi unasoma? 24.
24.
Mstari wa 26 umesoma?
Ndio.
Hebu soma tena.
20 Aha.
26.
Yule mtu akainama akamsujudu. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana.
Yeah, nataka nione hiyo. Akamsujudu Bwana. Nani ametajwa pale? Kwa tumeona wageni, shaka kwa wageni, shaka kwa wakuu wa nchi, shaka kwa Bwana. Neno hilo hilo moja. Hallelujah. And he bowed his head, he bowed down his head and worshipped shaka the Lord. Kwa kule kuinama chini ni kumwabudu Bwana. Kwa tushapata maana kadhaa. Moja, kuonyesha heshima au kuwakarimu wageni. Mbili, kunyenyekea wakuu au wakubwa, viongozi, au kuonyesha heshima unyenyekevu bila kutegemea ni aina gani ya mtu. Kwenye Mwanzo 23 tuliona hiyo, 23:7, watu wa nchi, aliwanyenyekea watu wa nchi, au kwa viongozi, ilikuwa ni watu tu. Alafu Mwanzo 24 tukaona ni kunyenyekea mbele za Mungu au kumwabudu Mungu. Kutoka, twende Kutoka. Kutoka 4, tuangalie juu ya Mungu hapo. Kutoka 4:31. Kutoka 4:31. Kutoka iko mbele ya
Kutoka 4:31.
Yes. Mstari wa mwisho kabisa.
Watu wakaamini, na waliposikia kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu.
Watu wakaamini. Wakainama vichwa vyao wakasujudu. Neno pale sujudu, wakasujudu, neno shaka. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa nani? Kwa Mungu, kuonyesha Ibada au heshima kwa Mungu au kwa matendo ya Mungu. Okay, kwa Mungu. Kutoka hiyo hiyo 18:7. 18:7. 18:7. Kutoka 18:7.
18:7. Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudia na kumbusu.
Akasujudia na kumbusu. Nani? Mkwewe. Kwa shaka, lakini nani? Mzee Yethro. Sawa eh? Good. Twende mambo ya Lawi. Kwa hii ni sawa na ile ya juu. Akainama mbele ya wakuu wa nchi. Kama mzee Yethro alikuwa kiongozi, alikuwa ni kuheshimu tu mgeni aliyekuwa anampokea. Okay. Angalia mambo ya Lawi. Twende na mambo ya Lawi kidogo tupitie hapo. 26:1. Mambo ya Lawi 26:1. Leviticus 26 verse 1.
26:1.
26:1.
Msifanye sanamu yoyote.
Umeona sanamu eh? Msifanye sanamu yoyote.
Wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msijiwekee jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia.
Kwa hiyo mtu anaweza akashaka sujudia sanamu. Sawa eh? Anaweza akasujudia nini? Sanamu. Umeona matumizi ya neno lilopopana eh? Anaweza akasujudia sanamu. Hesabu, twende Hesabu 25:2. Hesabu 25:2. Hesabu 25:2. Hesabu 25:2. Hesabu 25:2.
Hesabu 25:2. Kwa kuwa waliwaalika hawa watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao.
Kwa hiyo inaweza ikafanyika kwa miungu. Sasa angalia upana wake: sanamu, miungu, Mungu, tukio moja. Okay, Kumbukumbu la Torati 4:19. 4:19. Kumbukumbu la Torati 4:19. 4:19. Mbona ufiki mtumishi wa Bwana?
Kumbukumbu la Torati 4:19. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewaganyia watu wote chini ya mbingu zote.
Angalia neno lilotumika pale na kuvisujudia. Nini hizi? Viumbe, jua. Umeona eh? Kwa watu wanaweza wakashaka jua. Jamani, unaona ilivyo pana eh? Na mpaka hapa hatujaona nyimbo hapa. Tumeona tu tukio la nini? Kuinama, kusujudia, kuanguka chini, to fell down. Zote hizi hakuna nyimbo. Lakini zote zilikuwa zinaonyesha heshima. Sijasema kuimba sio kuabudu. Usiwahi. Lakini tumeona mpaka sasa hivi kuabudu bila nyimbo. Tumeelewana eh? Halo. Kwa hiyo Waebrania wakisema neno shaka ni neno pana. Ninamaanisha heshima, kunyenyekea, kuabudu au kunyenyekea na kuheshimu. Mambo gani? Mtu, mgeni, sawa, viongozi, Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa usimuinamie mtu unamwabudu wewe. Nasikia kuna makabila wakiokoka wanaacha ule utamaduni wao. Ulikuwa ukimpelekea mtu chakula unakaa mpaka magotini, unaenda chini mpaka atakapopokea chakula. Walipookoka wakaacha. Eh? Umeelewa maana? Alikuwa akipeleka chakula Baba karibu. Hapo alipookoka, baba karibu. Kwamba mimi siwezi kumwabudu mwanadamu mimi. Haki ya nani? Fredrick amecheka baada ya sekunde 10. Wengine watacheka nyumbani. Haleluya. Umeona eh? Kwa mpaka sasa hivi tumeona neno shaka lina maana hizo. No instrument played mpaka hapo. Kila sehemu muktadha unatuonyesha kwamba ni tukio linaloonyesha kuheshimu, kupokea, kukarimu wageni. Kukarimu wageni. Kwa mpaka hapo shaka ni lugha ya kuonyesha heshima eh? Au namna ya kuonyesha heshima. Namna ya kuonyesha heshima. Okay, tuangalie neno lingine ambalo lina maana sawa na kuabudu au worship. Ni neno sagad. Neno la Kiebrania sagad. Neno la pili hilo sagad. Sagad inaandikwa S-A-G-A-D, sagad. S-A-G-A-D, sagad. Sagad. Ambayo inafanana na maneno tuliyosoma huko juu. Kuisujudia, kuangukia. Neno sagad na maana ya kuangukia, kuanguka chini au kuangukia au kusujudia. Ni sawa sana kusujudia. Angalia Isaya 44. Isaya 44. Isaya 44. Isaya 44. Utasoma mstari wa 15, utaruka 17, utaenda 19. Isaya 44, 15, 17 na 19. Naomba usome yale maneno. Isaya 45.
Isaya 45. 45,
44, sorry. 44, 15.
44, 15. 15. Kisha utamfaa mwanadamu kwa kuni, hutoa kipande, akaota moto, naam, huuwasha moto, akaoka mkate, naam, huufanya Mungu akauabudu,
Akauabudu. Anaelezea kwa kuabudu.
huifanya sanamu ya kuchonga akaisujudia.
Kwa hiyo huko kuiabudu ni kuisujudia, lakini neno kuisujudia hapa ametumia namna gani? Ametumia neno sagad. He falleth down, anaisujudia. Tungechukua neno ku fall down Kiingereza tungesema ni kuanguka chini, eh? Haleluya. Kwa kusujudu kuna tukio la kulala chini au kuanguka chini. Hapa alikuwa anazungumza juu ya miungu, kuanguka chini mbele ya Mungu au miungu. Ukisema kusujudu Kiswahili kama vimelegea, eh? Usimsujudie mwanadamu. Maana yake nini? Usimuogope au usimuone kama namna gani fulani mkubwa, eh? Usimuone kama kila kitu, usimsujudie mwanadamu. Lakini kwa Wayahudi neno kusagad ni zaidi ya kusema haya maneno. Kuna tukio la kuanguka chini. There is falling down. Hallelujah. There is falling down. Kuna kuanguka mpaka chini. Ndio neno sagad. Kwa kuanguka, kusujudu kwa maana ya sagad ni zaidi ya kuheshimu tu. Sagad yenyewe imetumika neno mara nne kwenye nani? Sagad imetumika mara nne kwenye Biblia. Hilo neno sagad. Na limetumika kwenye Isaya tu, ambayo ni Isaya 15, 17, 19, hiyo 45, 44, 44 15, 44 16, 17, 44 19. Hiyo mistari mitatu. Zote zinatumia fall down, fall down, fall down. Kwa tumesoma mstari mmoja hapo. Shall I fall down? He falleth down. He falleth down. Isaya ametumia pia kwenye Isaya 46:6. Tusome hii sababu yenyewe na yenyewe iko tofauti. Isaya 46:6 ikizungumza kuanguka mbele ya sanamu. Kuanguka mbele ya sanamu. Falling down. 46:6.
Watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha katika mizani, huajiri mfua dhahabu akaifanya Mungu, huanguka, naam, huabudu.
Sawa. Sawa. Huanguka. Naam, kwa hiyo anaelezea kwa maana ya kuabudu. Umeona eh?
Huanguka, naam huabudu. Huanguka kwa maana ya kuabudu. Kwa kuanguka pale ni expression ya kuabudu. Kwa hiyo ukiangalia zile movie za si kama wengine mmewahi kuangalia za miungu. Kwanza napenda hizo series zamani. Siku nyingi sijaangalia. Mtu ana kwa mfano anasema ilikuwa ikipigwa ikinuliwa sanamu ya Nebukadneza, sanamu ya nini? Ya mfalme. Watu walitakiwa kufanya nini? Kuanguka chini. Unajua walikuwa wanafanya? Wategemea uko wapi? Ikipigwa tu filimbi, kama uko shambani, pa! Kwenye nani? Kwenye shamba lako la mboga mboga. Unasema, "Wewe nitafuta mahali pazuri." Unapiga hapa hapo. Ukikuta umesimama. Sasa kuna washikaji walikuwa wanaitwa Shadrach, Meshach na mwenzake Abednego. Walikuwa wanafanyaje? Wakasimama wima. Wakamaindika. Kwa nini? Hawakuonyesha heshima. Kwa wengine walifanya nini? Wali fall flat. Popote utakapokia ukisikia tu imepigwa mbiu, lala chini. Lala chini. Kwa uwe shambani unapiga dawa. Dawa gani sijui. Yenye sumu. Lala. Lala shambani. Ukuta umesimama. Hey. Shingo. Hii ibada ya kulazimishana wanangu. Hivi ilikuwa ibada ya kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Kwa mpaka sasa hivi tumeona kwenye Agano la Kale utoaji wa sadaka za kuteketezwa, wakati ampeleka Isaka pale, anasema naenda kuabudu. Naenda kuabudu, lakini mkononi mwake alikuwa amebeba sadaka. Lakini kule kutoa sadaka ilikuwa inaambatana na jambo atakalolifanya ambayo amesema nini? Ni kushaka, kulala, kuabudu. Sawa eh? Kuabudu. Kwa huko kuabudu ni hali ya mtoaji, unyenyekevu, heshima, ukarimu. Nakumbuka eh? Unyenyekevu, kiongozi, Mungu; heshima, kiongozi, Mungu au watu; ukarimu, wageni. Imekaa vizuri eh? Halo. Kwa neno shaka au neno kuabudu, worship, ilipokuwa kwenye Agano la Kale yaweza kumaanisha maneno haya kulingana na muktadha: kuheshimu au kunyenyekea. Kunyenyekea nani? Mungu, kiongozi, wageni au miungu. Alafu pia kuonyesha ukarimu. Kuonyesha ukarimu. Mpaka hapo hatujaona nyimbo za kuabudu. Na tumemaliza Old Testament. Hamna nyimbo mpaka hapo kwenye kuabudu. Haleluya. Jamani, nyimbo za kuabudu mpaka hapo hatujapata kwenye Agano la Kale. Nenda kaangalia hizo 172 ukute mmoja yenye nyimbo. Au Pastor Fred umeona yenye nyimbo? Hamna yenye nyimbo. Zote 172 zinaonyesha hali hizo zifuatazo: aidha kunyenyekea, kuonyesha heshima. Unajua mimi Mungu ameniita kuwa worshiper. Kazi yangu ni kuimba nyimbo za kuabudu. Okay. Sawa. Hiyo huduma ametoa wapi? Worshiper. Sio worship leader, worshiper. Kaongeza huduma tu. Na siku hizi kuna huduma nyingine imeongezeka ya gospel dancer. Tunaendelea tu kuongeza huduma. Kwa sababu tumeruhusu moja baada ya nyingine ingia. Sasa hivi tuna gospel dancer. Mnafahamu gospel dancer? Au hamjawahi kuona gospel dancer? Yeah. Yote yalikwisha pale msalabani. Gospel dancer. Ukikosa video ndio hutaelewa nimefanya nini. Umeona gospel dancer eh? Eh? Mimi Mungu ameniita, unajua ndio maana amenipa flexible body. Kwa ajili ya kufanya nini? Akawa gospel dancer. Na hawahubiri chochote, kazi yao ni kudance tu. Wanasubiri tu nyimbo zinazohit. Nyimbo zinazohit na zinazopigika. Unajua pigika? Unajua nyimbo zinazopigika? Kumbe mnajua eh? Nyimbo zinazopigika maana yake ile ambazo zina beats ambazo zinavutia mwili kucheza. Sisi Mungu ametuita eh?
Yaani ungekuwa Michael Jackson hawa ungekuwa great gospel dancer. Na actually mpaka tumeanzisha Christian dance. Kwa wito umeongezeka. Wito ufanye nini? Umeongezeka. Tutakuja kupata gospel thief huko mwisho. Gospel thief. Tunaendelea kugospelize kila kitu, eh? Dance gospel. Kwa nimesahau hiyo. Gospel comedy. Najua hiyo? Gospel comedy. Mnajua gospel comedy? Na yenyewe ni huduma. Na watu wanasema wameitwa. Na makanisa makubwa unakuta wana stage kabisa, anaitwa gospel comedy. Anakuja pale anatukana tukana. Nimsikiza mmoja nikazima masikio. Kama sio kuzima masikio. Yaani unasikiliza kabisa katikani anatukana yani, lakini ile kutukana au Wakristo jamani, Biblia inasema neno lolote lisilo hofu sio kwenye vinywa vyenu. Lakini kabisa mtu ana tusi, sema tusi. Afia anatusi tu mambo mengine mpaka miujiza anayatukana. Anaanza kumock miujiza, anaanza vitu vya ajabu ajabu. Gospel comedy. Na sasa hivi kuna gospel entertainment. Gospel entertainment. Na nyie mnashangaa, nyie mnaishi wapi jamani? Na kuna wakati Tanzania ilianzishwa Gospel Club, Christian Night Club. Si ndio Gospel Club hiyo? Ambayo Wakristo wanajua kutoka kuvaa ile kwa ajili ya mtoko, inaitwaje ile? Nishasahau. Inaitwaje? Wanapiga pamba. Bado sijapatia neno. Wanapiga pamba, lile pamba. Unajua kupiga pamba. Alafu wanaenda usiku kwenye, kwa sababu hataki kwenda kwenye night club yenye nyimbo za kidunia. Wanatafuta night club yenye nyimbo za Kristo. Kwa wanatafuta wimbo tu pale wa Apostle Shemeji ule wa kudance pale. Eyo, eyo, sasa hiyo hiyo. Anapiga. Wanakatika. Ili iwe Christian, yani it is Christian. Ni gospel night club. Na huko wanabadilishana namba za simu pale, kila kitu kinafanyika kama duniani kule. Tofauti tu ni kwamba tuna mingo wenyewe. Ni Christian mingles. Christian singles mingling. Unaona? Alafu inazaliwa vitu vya ajabu sana. Kwa sababu kama night club ipo, nisishangae nikisema kuna wizi wa kiinjili utakuja. Kuiba kiroho, kuiba katika injili. Christian comedy there, Christian dance there, Christian entertainment there, Christian night club there, Christian theft itakuja. Lakini tunaweza tukazuia kwa kufanya kazi ya injili vizuri mapema. Haleluya. Haleluya. Umeona eh? Kwa tusiende mbali jamani. Sasa nani anairohoisha kazi yake ya graphics? Anasema gospel graphics. Unaona bwana. Gospel cartoons. Unaona bwana. Gospel videographer. Gospel. Gospel movies. Gospel. Una gospelize kila kitu tu. Gospel microphone. Gospel. Twende tu taratibu. Twende kwenye New Testament. New Testament. Twende kwenye Agano Jipya. Tuangalie kidogo matumizi ya neno kuabudu. Neno kuabudu ambalo linafanana na shaka Kigiriki, neno ambalo lina tafsiri ya moja kwa moja ya neno shaka Kiebrania ni neno proskuneo, proskuneo, proskuneo. Neno la Kigiriki proskuneo. P R O S K U N E O. P R O S K U N E O, proskuneo. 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 Meandika proskuneo. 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 Mathayo 2:2. Mathayo 2:2. Mathayo 2 mstari wa 2. Mwanzoni kabisa mwa kitabu cha Mathayo. Sura ya 2 mstari wa 2.
Hapa walikuwa wameenda kumfuata mtoto Yesu alipozaliwa. Neno kuabudu limetajwa hapo kwa mara ya kwanza. Mathayo 2:2, hebu angalia.
Mathayo 2:2. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Angalia neno mfalme. Umeona neno mfalme wa Wayahudi, eh? Kwa ni kiongozi, si ndio? Good, mfalme wa Wayahudi.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Hiyo swala la nyota liache, maana wengi wamepotelea hapa na wamepotelea mbali sana. Mpaka anasema kila mtu ana nyota yake hapa. Kama Yesu alikuwa na nyota yake ya mashariki. Alafu nasi tumekuja kumsujudia. Unajua Kiingereza ametumia neno gani? We are come to worship him. Worship. Ambao proskuneo tumeweka neno kusujudia. Kusujudia. Kusujudia ni sawa na neno kuabudu kwenye nani? Worship in Kiingereza wametumia neno worship. Wametumia neno kusujudia hapa. Lakini kwenye mazingira hapa hawa watu walikuwa wanashuhudiaje? Wanakuja kusujudiaje? Some chini.
Sura 3.
Ngoja, mstari tumekuja kumshuhudia. Tumekuja kumsujudia. Tumekuja, tutaangalia kwa mbele kusujudia wamefanyeje, walikuja na nini? Angalia Ufunuo 22:9. Tuangalie pia ilivyotajwa pale. Ufunuo 22:9. Tuangalie mwisho kabisa wa Biblia yako 22 mstari wa 9. 22:9. Proskuneo. Tualiangalia neno proskuneo, eh? Tuko pamoja? Good. Hii ni introduction, kwa inabidi tupitie vitu vingi sana.
22. Ufunuo 22:9. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale walioshikaya maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Kwa huyo mtu anataka kumsujudia asiyetaka kusujudiwa. Sawa, eh? Kwa anamwambia usisujudie mimi, usisujudie mimi, msujudie Mungu. Neno lilotumika Kiingereza pale ni neno worship, ambayo ni proskuneo. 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 Na yenyewe kusujudu pale ni kuonyesha heshima. Kwa sababu kumuonyesha Yesu heshima kama mfalme, reverence, heshima. Na inaonekana kwa namna zifuatazo: kuanguka chini. Ni kama pia kule tuliposoma kule, kuanguka chini ndio maana neno kusujudia. Kuanguka chini. Kuanguka chini. Kwenye Agano Jipya tunaangalia Mathayo 4:9. Twende Mathayo 4:9. Mathayo 4:9. Mathayo 4 mstari wa 9, naomba usome haraka.
Mathayo 4:9. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ukianguka kunifanya nini? Kunisujudia. Kwa neno kusujudu pale imetumika Kiingereza worship, ambayo ni Kigiriki chake ni proskuneo, inazungumza kusujudu, lakini kwa kitendo cha nini? Kuanguka. Sawa? Kusujudu kwa kitendo cha kufanya nini? Kuanguka mbele zake. Ukiniangukia nitakufanya nini? Nitakupa haya yote. Yote ni kuonyesha reverence. Hapo Yesu alikataa pale akasema mwabudu utamfanya nini? Utamsujudia Mungu pekee, proskuneo. Kwa kuna kumsujudia asiye Mungu na aliye Mungu. Sawa, eh? Sawa. Good. Angalia Matendo ya Mitume 10:25. 10:25. Twende haraka kidogo. 10:25 Matendo ya Mitume 10:25. Matendo ya Mitume 10:25.
Matendo ya Mitume 10:25.
Ziandike hizi jamani, ni afya sana.
Petro alipokuwa akiingia Kornelio akatoka akamlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia.
Angalia Kornelio alipomwona Petro akamwangukia na kumsujudia. Wewe ni mtu, eh? Kwa Petro ndo alimnyanyua jini akamwambia no. Alimnyanyua juu akamwambia no, usinisujudu, mimi nani? Mimi ni mtu kama wewe. Sawa? Mbona alivyoiweka hiyo Petro, eh? He fell down at his feet and worshipped him. Cornelio. He fell down at his feet and worshipped him. Twende Wakorintho wa kwanza 14.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 25. First Corinthians chapter
14:25.
14, 14:25 kwenye karama pale.
Siri ya moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na ukiri ya kuwa Mungu yu katika yenu bila shaka.
Anasema hivi, atamwabudu Mungu. Akizungumza mtu ambaye anasikiliza, mtu anayenena kwa lugha na kufasiri. Akisikia atasikia mahusiano ya Mungu au atasikia Mungu akifunua mambo yake. Akisikia anafanya nini? Atamwabudu Mungu kwa namna gani? Kwa kumsujudia. Kumsujudia maana yake nini? Kwa kuanguka. Ukisoma Kiingereza ile neno Kristo amesema hivi, and so falling down on his face he will worship God. Kwa anasema huyo mtu akisikia, unaposema habari za Mungu kwa namna ambayo anafunua mambo yake, anasema atafanya nini? Ataanguka chini akifanya nini? Akimsujudia Mungu au akiworship. Kwa worship inatajwa tena hata kwenye Agano Jipya ikizungumza kwamba mtu ana respond kwa mambo ya Mungu kwa kuanguka chini au kwa kulala kifudifudi. Wangapi wamewahi kuabudu kwa kulala kifudifudi? Wangapi hawajawahi kuabudu kwa kulala kifudifudi? Au mpaka mwimbaji aseme sasa tulale kifudifudi sasa jamani. Jamani sasa tumwabudu Mungu tulale kifudifudi. Hata ukiwa peke yako chumbani unamwabudu Mungu siku zote umesimama wima tu. Hujawahi hata kuabudu, hata kupiga magoti hujawahi. Wewe mkali. Yaani kupiga magoti tu hujawahi. Ila wakati unavalishwa pete ulipiga magoti. Wewe ni noma. Noma sana. Haleluya. Tuangalie neno kidogo proskuneo, ile neno la worship. Proskuneo, tuliangalia ile neno proskuneo. Neno proskuneo limetengenezwa na maneno mawili. Proskuneo limetengenezwa na maneno mawili. Pros ambayo ni to take advantage of, to take advantage of au kuheshimu. Alafu neno la pili ni kuon ambayo maana yake ni mbwa. Kuon ambayo maana yake ni mbwa. Tunadiscuss neno proskuneo. Tumekutana proskuneo unafundisha kuabudu, si ndio? Hello. Tunalistari ile neno proskuneo jamani la Kigiriki. Tuko pamoja? Ile neno lenye maana ya kuabudu au kusujudu, sawa? Ina maneno mawili, pros ambayo ni to take advantage of au kuheshimu au kuchukulia kwa muhimu. Alafu neno kuon, K U O N, kuon ambayo maana yake ni mbwa, dog, doggy. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Unafahamu? Wow. Ule mbwa, wow, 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 wow. The dog. Any one of you know the dog here? Vocabulary hapo. Hallelujah. So proskuneo ina maana ya mtu anaposema proskuneo anaelewa ni muunganiko wa maneno mawili, pros na kuon. Pros na kuon. Kwa nini wanatumia maneno haya kimaanisha kuabudu? Maana yake wana maana hivi, kama mbwa anavolamba mikono ya bwana wake, ndicho anachomaanisha. Kwa wamechukua kitendo cha mbwa kuonyesha heshima kwa bwana wake, analamba mikono yake, analamba mikono yake. Ukiangalia neno lilotumika hapa kwenye Strong definition ametumia neno to kiss like a dog licking his master's hand. Like a dog licking his master's hand. Wamechukua kwenye culture yao, wanapotumia proskuneo huwa wanajua namna mbwa anavyonyenyekea kwa bwana wake kwa kulamba mikono yake. The highest level of respect. Ni highest level of respect. Ni highest level of respect. Maana yake mbwa anaonyesha ya kwamba ninakutegemea wewe kwa kila kitu. Prego, tumeelewa hiyo? Mbwa anaonyesha ya kwamba nakutegemea wewe kwa kila kitu. Anatumia proskuneo.
Kwa ametumia tabia ya mbwa anavyoonyesha respect kwa bwana wake. Msisitizo kwa bwana wake. Anayemlisha mbwa ni nani? Bwana wake. Anayemhakikisha ana afya nzuri, bwana wake. Umeona eh? Kwa proskuneo ni kuonyesha highest level of reverence, ni kuonyesha kiwango cha juu kabisa cha heshima. Mpaka hapo tumegundua mtu anaweza akaonyesha kwa kutenda jambo. Kwa mfano, Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa Isaka, sawa? Lakini sehemu nyingi tumeona watu wakilala chini, wakianguka kifudifudi, wakiinama, kunahusisha mwili. Sema mwili. Ndio tumeona neno shaka na neno sagad. Tumeelewa mpaka hapo? Narudia tena. Tumeelewa mpaka hapo? Good. Aha. Neno lingine lenye maana ya worship au linalofanana na worship kwa Kigiriki, kuna maneno mawili nataka tumalizie nayo hapa. Kuna neno sebomai. Sebomai. Nataka tumalize kabisa na hii nomenclature. Majina. Sebomai. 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 Hivyo hivyo sebo. S E B O M A I. Sebomai. Umeshaandika eh? S E B O M A I. Sebomai. Kizee ushaandika? Sebomai. Neno lingine linalo maana ya worship. Angalia kwenye Mathayo 19, 15, Mathayo 15. Mathayo 15 mstari wa 9. Iko pia Marko 7:7, habari hiyo hiyo. Mathayo 15 mstari wa 9 na Marko 7:7. Mathayo 15 mstari wa 9.
Mathayo,
Tusome hiyo moja. Ehe.
nao waniabudu bure.
Nao waniabudu bure. They in vain they do worship. Neno worship pale ni sebomai. Waniabudu, sebomai. Umeona neno lingine? Sebomai. Waniabudu bure. Maana yake ibada yao haikuwa ya bure, ambayo ina maana ya devotion. Devotion maana yake kuheshimu, kujitoa kikamilifu. Kujitoa kikamilifu kwa yule unayemheshimu. To revere, to worship, but and to adore. To give yourself as a devote. Kujitoa kama mtu aliyejitoa, ambaye amejitoa kwa ajili ya kitu fulani kwa Mungu. Lakini anasema wananiabudu bure. Maana yake worship yao ilikuwa si aliyoitaka Mungu. Inaitwa ibada ya bure. Kwa kuna ibada ya bure. Kuna ibada ya bure. Na hapo kwenye mazingira haya neno sebomai limetumika mara 10 kwenye Agano Jipya. Limetumika Mathayo 15:9 tumesoma, Marko 7:7, Matendo ya Mitume 13:43, hiyo 13:50, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume imejaa sana. 16:14, Matendo ya Mitume 17:4, Matendo ya Mitume 17:17, Matendo ya Mitume 18:7, Matendo ya Mitume 18:13, Matendo ya Mitume 19:27. Nirudie tena. Sebomai hiyo. Marko, Mathayo 15:9, worship imetumika worship. Marko 7:7 imetumika worship pia, kuabudu au kusujudu. Matendo ya Mitume 13:43 imetumika neno religious au devotion au kujitoa kwa ajili ya mambo ya dini, 13:43. A devote 13:50, worship 13, 16, 14. Ni Matendo ya Mitume hizo tu. Mtumishi mbona muandike? Umeshaandika? Mtumishi pray. Umeshaandika? Nasoma kwa ajili yenu muandike. Nimeshia 16, 16, 14, 17:4, 17, 17, the devout persons. Kwa hiyo inahusika kujitoa, devotion. Nakumbuka nilifundisha somo la devotion, eh? Ni kujitoa kikamilifu, yani mambo sio yaacha. 18:7, 18:13, 19:27 Matendo ya Mitume. Hilo haya ni matumizi ya neno na sebomai. Nimetumia mara 10. Kuna sehemu pale waniabudu bure. Waniabudu bure. Kwa hiyo limejaa Matendo ya Mitume zaidi. Kwa hiyo inahusisha habari za utaua, wataua. Nakumbuka maana ya utaua, eh? Utaua, wataua. Most places wametumia sebomai. So mtu akisema huyu mtu mtaua, maana yake nini? Aliyejitoa kwenye mambo ya kidini au mambo ya Mungu. Umeelewana mpaka hapo, eh? Hello. Yeah. Hilo ndo neno sebomai. Ndo neno sebomai. Na ameonyesha hapa kwenye 17 ya kwamba ni mafundisho. Ni mafundisho yanayopingana na mafundisho ya neno la Mungu, inaitwa sebomai. Sebomai. Haleluya. Kwa ni kuonyesha devotion, kujitoa kamilifu katika fundisho la Musa, ibada ya sheria ya Musa, au kwa lugha rahisi ibada ya Mungu, ambayo tumesoma mistari hiyo. Neno linalofanana na sebomai ni neno lingine linaloitwa sebazomai. Seba, tunasema sebomai, hili ni sebazomai. Hapo tuko kwenye Greek. Sebazomai. S E B A Z O M A I. Sebazomai. S E B A Z O M A I. Sebazomai. Umeshaandika? Neno la Greek pia linalomaanisha worship. Limetumika kwenye Warumi 1, limetumika mara moja tu kwenye Biblia, Warumi 1:25. Mara moja tu. Warumi 1:25. Warumi 1:25. Sebazomai. Naona kama inafanana na sebomai, eh? Hem, soma hiyo 1:25.
Warumi 1:25.
Sawa.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakikisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amina.
Neno akisujudia pale ni neno sebazomai, ambayo ni to fear, to be afraid, au to honor religiously, au to worship. Neno lile lile limetajwa mara moja tu kwenye Agano Jipya, sebazomai. Sebazomai. Sasa ukiangalia, ukistadi ile neno sebazomai kidogo, lina mzizi wake. Ile ni wakisujudia ni kitenzi. Sebazomai ni kitenzi. Nomino yake ni sebasma. Sebasma. S A S E B A S M A. Andika hizo, itakusaidia huko. Nomino yake ni S A S E B A S M A. Jina au nomino. Sebasma. S E B A S M A. Sebasma. Kwa mfano kwenye Wathesalonike wa pili 4, Wathesalonike wa pili 2:4, Second Thessalonians chapter 2 verse 4. Wathesalonike wa pili 2:4. Andika hiyo. Wathesalonike wa pili, umeshaandika? Second Thessalonians chapter 2 verse 4. Naomba tusome hiyo. Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 4. 2:2-4.
Mstari wa 4. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
Kwa hiyo pale anasema that is to worship, cha kuabudiwa. Neno sebasma. Kwa hiyo ile ni object, cha kuabudiwa. Kila kiitwacho Mungu au kila kiabudiwacho au kila kinachoabudiwa. Imetumia neno sebasma. Kwa hiyo kuonyesha ambao kitenzi. Ile neno sebasma limetumika pia kwenye Matendo ya Mitume 17:23. Tusome haraka hiyo. 17:23.
ambayo ikimaanisha devotion, 17:23. Kwa sebasma ni chochote kinachoabudiwa, whatever is religious honored, an object of worship. Temples, altars, statues, idolatrous image. Kwa something to be adored, something to be worshipped, God, an altar au a devotion. Angalia kwenye hiyo 17:23, tuangalie ile neno sebasma. Kwa neno sebasma liko mara nimetajwa mara mbili.
Mstari wa 23.
Sawa.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Umeona?
Basi
Umeona mambo ya nini? Ya ibada yenu, mambo ya ibada yenu, devotions. Aidha mambo ya ibada yenu, devotions. Maana yake mambo ambayo wanafanya daily kama ibada. Inaitwa nini? Sebas devotions. Wameona mambo ya ibada yao. Neno mambo ya ibada yao pale inaitwa devotion. Inaitwa sebasma. Tuko mpaka hapo eh? Okay, kwa hiyo ni object. Mambo ya kwa hiyo alikuwa anazungumzia ile miungu na mambo anayofanya pia. Oh, neno lingine linalomaanisha kuabudu ni neno theosebes. Yohana Theosebes inaandikwa kama unavyoandika theology, Theosebes, T H E O S E B E S. Theosebes. T H E O S E B E S. Theosebes. Ambao unaona ina mzizi kama sebomai, sebe. Umeona sebe? Sebasma. Unaona sebe? Alafu sebazomai. Umeona sebe? Alafu hiyo theosebes. Sebe pia ipo. Nakumbuka eh? Yeah. Kwa mzizi wake pale ni hiyo SEB. Yohana 9:31. Yohana 9:31. Some pastor, nenda haraka. Yohana 9:31. Leo ni nomenclature leo. Kwa tusichoke jamani. Tumalize zote leo.
Yohana 9:31.
9:31.
Twajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo.
Neno mcha Mungu pale ni neno a worshipper of God kwa Kiingereza. A worshipper of God, mcha Mungu au mtu anayemwabudu Mungu au anamcha Mungu. Ndio neno theosebes. Sebes maana yake ni worship, theo maana yake ni Mungu. Worship anaitwa theosebes. Anaambia mtu akiwa ni mcha Mungu, mcha Mungu. Neno moja hilo mcha Mungu limetumika kama theosebes, a worshipper of God, mtu anayemcha Mungu. Kwa hapo alikuwa anazungumza ni mtu ambaye ana matendo yanayompendeza Mungu kila wakati, sio mtenda dhambi. Ndicho anachomaanisha hapa theosebes. Na hilo neno theosebes limetumika mara moja tu kwenye Biblia ya Agano Jipya. Only once. Mara ngapi? Kingine kinacho chenye mzizi wa kama theosebes ni eusebeo. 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 E U S E B E O. Yanasaidia huko mbele hii nomenclature. Eusebes. E U S E B E O. Eusebes. Najua wengine hawataki ile eneo, wanataka waruke tuanze kusema kuimba ni huu ndo msingi. Haleluya. Huu ndo msingi. Huu ndo msingi. Hiyo inapatikana kwenye, imetajwa mara mbili tu kwenye hiyo Marko, Matendo ya Mitume 17:23. Matendo ya Mitume 17:23. 17:23.
Matendo ya Mitume 7:23.
Yes. Msomee.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko na kuiona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Neno mnamwabudu pale ni neno eusebeo. Mnamwabudu eusebeo. Eusebeo. Umeona imetofautiana eh?
Kama wametumia maneno tofauti zina maana yao. Eusebeo, mnamwabudu bila kujua. Wanamwabuduje? Kwa kufanya theos, kwa kufanya nani? Sebazomai, kama nimekumbuka tutasema sebazomai. Wana devotion ya kila siku, wana maisha yao ya kumwabudu Mungu, lakini walikuwa hawamjui. Paulo anasema huyo mnayemwabudu bila kumjua, nimekuja kufundisha habari zake. Kwa hiyo neno Eusebes inapatikana sehemu mbili kwenye Biblia. Na Timotheo wa kwanza 5:4 pia. Timotheo wa kwanza 5:4. Ama hiyo neno Eusebeo. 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 Tunaenda kumalizia. Eusebo. Nitaja mara mbili. Hatusomi hiyo. Sababu inaonyesha pity, to show pity. To show pity. Okay. Kwa hiyo hizo nimejaribu kutumia maneno yote ya Kigiriki na Kiebrania yenye maana ya nini? Worship au kusujudu au kuabudu. Tuko mpaka hapo? Tuko mpaka hapo? Okay. Hii ni namna ya angalau kufanya study ya maneno yote yanayofanana au yanayoendana na matumizi ya neno ibada au kuabudu. Neno la kwanza la Kigiriki Kiebrania ni nini? Shaka. La pili sagad. Sawa? Good. Good. Kuna mengine huko mbele nitawaambia. Okay. Kwa Kigiriki tumepata maneno gani? La kwanza lilikuwa ni nini? Proskuneo. La pili sebomai. La tatu sebasma au la nne theosebes. Eusebeo. Metaja sebomai eh? Na sebazomai. Na sebazomai. Okay, generally. Mmesikia nyimbo mpaka hapo jamani? Tumeweza na New Testament. Mmesikia nyimbo za kuabudu hapo? Oya. Kwenye haya matumizi ya neno ibada, umesikia nyimbo mpaka hapo? Lakini kuna matukio yaliyotajwa. Matukio gani mpaka sasa hivi? General naweza kusema matukio yaliyotajwa yakimaanisha kuabudu ni moja, kuonyesha heshima. Tunakubaliana? Pili, kunyenyekea. Tunakubaliana? Alafu lile tukio zima la linalohusiana kunyenyekea, kutoa sadaka, na yenyewe inatumika kama ibada. Si ndio eh? Kama tumeona kwa Ibrahim, si ndio eh? Ameenda kumwabudu Mungu. Hapo alikuwa anafanya nini? Kuna kuinama na kutoa sadaka, si ndio? Kwa tukio zima la kumheshimu Mungu inaitwa nini? Ibada, si ndio? Aha. Alafu inahusika na utoaji. Alafu kwenye utendaji, nazungumzia utendaji. Kwenye utendaji tuliona kuna mambo kadhaa yanafanyika. Kuna sehemu kuinama kulihusika. Eh? Kuna sehemu kutoa sadaka kulihusika. Eh? Tunazungumzia accompaniment. Mambo yaliyoambatana nayo. Sisi ndio Kiingereza accompaniment. Things accompanied with worship. Kwa maana ya kunyenyekea, si ndio? Kuheshimu au kufanya ibada kwa general. Tunaona matukio kutoa sadaka, tunaona matukio kuinama, tunaona matukio kuanguka, tunaona matukio kuheshimu kwa kufanya kila siku, devotion. Nakumbuka hiyo, usahau. Kufanya kila wakati, kila siku. Hizi zinaitwa nini? Maambatanisho. Hiyo imeshakaa mpaka sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Tumeangalia mpaka hapo eh? Kwa tuliposoma Mathayo 2:2 tunaona kuheshimu nani? Kiongozi. Sawa? Ambao bwana anasema mfalme Yesu akiwa mtoto. Wakaanguka na kusujudia. 2:12 Mathayo 2:12. Hatujasoma hiyo. Walichokifanya walipofika kwa mtoto Yesu, naomba tusome hiyo maana tukisoma. Mathayo 2:12. Namna gani walimwabudu huyu mtoto Yesu? Au huyu mfalme? 2:12. Twende. Mathayo 2:12. 2:12.
12. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. 12.
No.
Mathayo.
Mathayo walimwabudu mtoto mstari ngapi? Hapo nimeruka kitu. Hebu nionyesheni wale wataalamu wa kucheki fast. Ni mstari wa ngapi walimwabudu mtoto? Kwa sababu 2 inaonyesha kwamba tukamwabudu, si ndio eh? Hello. 2 ndio inasemaje? 2:2 inasemaje?
Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ule ili tukafanye nini? Tukamsujudie.
Msujudie.
Sawa? Okay. Walipofika, nataka kuona walipofika. Walifika kwenye mstari wa ngapi? 11. Good. Mimi ndo niliruka. 11 nasemaje?
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
Ngoja, 2 amesema tukamwabudu eh? Tuangalie maelezo yake.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Sema wakaanguka. Wakaanguka wakamsujudia. Kwa hiyo kulikuwa na tukio. Si ndio eh? Kuanguka na kumsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane.
Okay. Kwa haiku ibada yao iliambatana na utoaji pia. Kwa hawakutoa tu miili yao kuanguka, ila wakabeba na zawadi, wakabeba na dhabihu. Sawa? Kwa walimuonyesha heshima moja, falling down. Mbili, gifts. Okay, Ibrahimu alifanyeje kwenye sehemu ya kwanza ilipotajwa neno worship? Mwanzo 22. Ilikuwa ni nini? Kuinama. Si ndio eh? Lakini pia alikuwa na nini? Sadaka. Kwa anaenda kuabudu anafanya mambo yafuatayo: anaanguka na anatoa. Kwa hiyo Baba ninakuabudu. Hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia inasema hivi, Baba ninakuabudu, wewe ni Mungu mnene, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mpiga chafya, wewe ni Mungu usiyekula ugali. Okay. Kwenye haya maeneo yote tumeona mambo yaliyokithiri, yaliyojaa. Ni fall, eh? Ni kuinama, kuanguka kifudifudi na kuanguka kwingine kwingine. Alafu kwenye Mwanzo tunaona first mention kulikuwa na kuanguka, alafu na nini? Sadaka. Kwenye Agano Jipya, vitabu vya Agano Jipya, Mathayo 2 tunaona pia ibada imetajwa, si ndio eh? Lakini kuna nini? Kuanguka na kuna sadaka. Umeona angalau two keywords. Kuanguka, kuinama na sadaka. Haleluya. Haleluya. Kwa Mwanzo 2, Mwanzo 22 kuna dhabihu, lakini kunakuwa na tukio alilofanya Ibrahim, kuanguka. Kwa hiyo worship mpaka hapa sio nyimbo. Sijasema kuimba sio kuworship. Okay. Kwa kama tunasema kuimba ni kuworship, basi tutakiwa tuone heshima ndani. Eh? Si ndio? Tushajua maana ya worship. There is giving in and there is bowing down for the reason of, kwa sababu ya nini? Kuheshimu, kunyenyekea. Okay. Kwa hiyo unapomheshimu Mungu kwa kusema Mungu asante kwa sababu maadui zangu wanalala njaa leo, unamheshimu hapo? Hapana. Haleluya. Naweza kusimama. Hii sehemu itakiwa ikae kwanza kwenye ufahamu wako, hii Jumapili tuende ndani zaidi. Father, we thank you. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Asante kwa sababu unaendelea kufungua macho yetu kufahamu kile ambacho tumekifanya katika Kristo. Maandiko yako yametolewa kama guidance ya kutufundisha namna ya kuenenda katika wokovu, kwa hakika wokovu tuliopokea kwa imani katika Kristo.
Ibra hazozo. Akili zetu zinaendelea kuwa refreshed, tunaendelea kupokea, tunaendelea kujazwa maarifa, tunaendelea kupata ufafanuzi wa yale ambayo yanafanyika na namna tunavyoenenda kama waamini kwa kusimamia kweli yote na kuitenda kweli yote kwa moyo na kuipokea na kuitenda kweli kwa moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa sababu kila mtu aliyesikia neno hili litazaa matokeo ndani yake. Rapo sheze brahando itampa nafasi ya kuwa studious zaidi na kuona vile maandiko yalivyowekwa wazi kusaidia kujifunza. In the mighty name.